Mchezo wa robo fainali ya nne ya kombe la shirikisho la Azam kati ya Yanga Africans na Tanzania Prisons FC unafanyika leo Aprili 22 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo utatoa mshindi ambaye ataungana na timu nyingine tatu ambazo tayari zimefuzu kwa hatua ya nusu fainali. Timu zilizotangulia nusu fainali ya Azam Super Cup ni Zambao FC, Simba Sports Club na Azam FC. Jumapili Aprili 23 kutakuwa na draw ya wazi kwa timu nne zitakazokuwa zimefuzu kwa hatua ya nusu fainali ya kombe hilo itakayofanyika kituo cha television cha Azam, ambao ni wadhamini wakuu wa jina la michuano na haki ya kuonesha mubashara michuano hiyo ambayo inafanyika kwa msimu wa pili mfululizo. Azam FC ilipata tiketi ya kucheza nusu fainali ya kombe hilo baada ya kuifunga Ndanda FC mabao 3-1 kwenye uwanja wa Azam uliopo Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam Aprili 5 mwaka huu, ikitanguliwa na Mbao iliyoshinda Kagera Sugar mabao 2-1 katika mchezo uliofanyika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera Machi 18. Ilhali Machi 19 mwaka huu Simba iliwatoa Madini ya Arusha kwenye mchezo uliofanyika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Nusu fainali inatarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu kabla ya fainali, ambako bingwa michuano hii ambayo msimu huu ilishirikisha timu 86 ikiwa ni pamoja na za ligi kuu ya Vodacom timu 16, ligi daraja la kwanza timu 24, ligi daraja la pili timu 24 na mabingwa wa mikoa wa timu 22 atazawadiwa shilingi milioni 50,000 na kupata tiketi ya kuiwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho yani CAF.